Jina la baba wa taifa likitumika kufanya vitu vya hovyo, yani huwezi kuachwa.
Vya hovyo ya.
Unanielewa?
Ndio.
Lakini jina limekuja kwenye msingi wa sanaa. Ni mtu ambaye amekuwa akiigiza sauti ya Mwalimu. Sasa hivi ni miaka 25 ambayo tunaizungumza. Kwa mujibu wa sensa iliyofanyika hivi karibuni, inaonyesha karibu 50% ya Watanzania bado ni vijana wadogo.
Ya Watanzania. Kabisa.
Yaani ni vijana ambao wamezaliwa baada ya Mwalimu kufariki.
Kufariki ya.
Kwa hiyo kumpata mtu ambaye anaweza akatumia sanaa kukumbusha vijana na taifa kwamba baba wa taifa hili ni Julius Kambarage Nyerere, mimi sioni tatizo.
Tatizo.
Lakini jina likitumika kufanya vitu ambavyo vinaharibu taswira na kazi kubwa iliyofanywa na Mwalimu, hiyo haiwezi kukubalika.
Okay.
Kwa kutumika kisanaa kwa wema, tena ni kuigiza sauti, sioni kama kuna tatizo.
Haina shida.
Lakini kama lingekuwa ni jambo la kisheria, maana yake lingekuwa ni kosa. Ndio maana nikasema hili jina lingekuwa kama bidhaa zilivyo, mtu uwezi kufungua redio yako ukaiita Wasafi FM, kwa sababu hili jina liko kwa mujibu wa sheria kufanya biashara, so huwezi kwenda kulitumia as long as linatumika kwenye msingi wa kukumbusha yale mambo mazuri ambayo yalifanywa na Mwalimu, sioni tatizo.
Kosa. Wasafi FM ya. Tayari. Wa sheria, Biashara ya. Mazuri ya. Na kama Wasafi unakuta kuna saluni inajiita Wasafi, yani hivyo vitu, yani biashara labda tofauti na media, watu wanajiita
Jina likiwa limesajiliwa kisheria kufanya biashara, ukilitumia unaweza ukafikishwa mahakamani na ukawa na tuhuma ya kujibu.
Yeah. Mahakamani.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.